Hello, hello, hello. Sasa leo bwana tuko na Mercedes Benz. Unajua unapoitaja Benz bwana lazima useme Mercedes Benz. Bwana, hii ni Mercedes Benz E-Class. Na kwa wasiojua bwana, E-Class anatengeneza Mercedes Benz maalum kwa ajili ya wafanyabiashara au businessmen. Ni moja ya lineup sedani kutoka kwa Benz ambayo inafanya vizuri sana sokoni. Sasa leo tuko na mwaka 2014 Mercedes Benz. Unaona huyu bwana grili yake ilivyokuwa na unyama alafu kuna chrome hapa, alafu kuna Benz. Alafu ukiangalia hivi vidoti doti, actually hizi ni parking sensors zikiwa na line departure assist technology. Sio mchezo, uwezi ukatoka kwenye nje ya mistari ya barabara bwana. Alafu kuna hii chrome hapa chini, unyama sana. Alafu taa zake hizi bwana, hizi ni Xenon HID, sio mchezo hizi bwana, ukiwa unapiga usiku wa usiku wa usiku wa mchana wa mchana, sio poa sana. Lakini uzuri ni kwamba bwana, E-Class generation hii inakuja na injini tofauti tofauti, na tuliokuwa nao leo ni diesel, na hii ni CC 2000 CDI. Kirefu cha CDI ni Common Rail Direct Injection. Ni mfumo wa uchomaji wa mafuta ambao unatumia high pressure pump, fuel pump kwa ajili ya kuhakikisha unapata nguvu kubwa sana. Na gari ambazo zinatumia direct injection zinakuwa zina nguvu, ulaji wa mafuta ni mzuri, bomba sana. Lakini vile vile unaweza kupata ya petroli pia ipo CC 2000 M271, bonge moja ya engine hiyo. Sasa uzuri ni kwamba hii ni diesel lakini haina kelele, iko smooth. Yaani ukiendesha hii gari bwana, it's a dream to drive. Hebu twende ndani tuone muonekano wa ndani wa hii gari. Sasa huu ndio muonekano wa Mercedes Benz E-Class, na kitu naweza nikaanza nacho ni analog watch. Huu ni unyama jamani, hii ni kwa ajili ya wale watu tu ambao wanajua muhimu wa muda, wafanya biashara. Alafu angalia hizi venti za AC unyama sana. Alafu nimependa sana hii button za AC, yaani unazigusa hizi button hapo unaongeza temperature, hapo unapunguza kwamba upate ubaridi, au sio eh? Alafu layout hapa ya buttons and so on, alafu angalia ile cluster ya speed ilivyokaa. Hapa inakuonyesha mafuta, joto la engine, RPM, alafu hapa speed 260. Alafu kuna kama ka display hapa katikati ambacho kanakuonyesha parking, reverse and so on, eco mode. Alafu sasa gear shift bwana, Mercedes Benz hakuna hatuumizi mkono, iko hapa tu. Una switch tu hii hapa ta ta, hapa iko neutral, drive, neutral, reverse, alafu parking unabonyeza tu ta, ngoma imesha park, au sio? Alafu steering yake pia angalia the leather. Hii ni leather naweza nikasema ya viwango vikubwa sana. Alafu ina assisted button hapa kwa ajili ya kupokea simu. Hapo unabadilisha modes and so on. Alafu ina badge ya Mercedes Benz. Alafu kuna hii wanaita command system. Kuna hii knob hapo unaitumia. Actually hii knob unaweza ukaangalia system. Kwa mfano hapa nataka niangalie system, nifanye setting. Ukienda hapo chini unafanya setting, kuna voice control. Mambo ni mengi, rear view camera unafanya setting, language, assign as favorite, active bluetooth. Mambo ni mengi sana unaweza ukayafanya hapo. Unaweza ukaenda kwenye video hapa. Kwenye video. Yaani mambo ni mengi jamani, siwezi kumaliza leo. Alafu kuna hii tray hapa chini. Hii ukiigusa bwana unakutana na two cup holders ambazo pia unaweza ukaweka funguo hapa and so on. Alafu ukiirudisha hivi, ona unyama huo. This is Mercedes Benz. Alafu city very comfortable, very comfortable. Kuna watu wanajiuliza hichi ni nini? Bwana, hii ni Mercedes Benz. Unaweza ukaadjust hadi headrest. Kwa mfano hii hapa tukigusa chini, angalia headrest inachokifanya kwa umeme. Umeona? Kama we ni mrefu unanyanyua kwa umeme. Alafu hapa una adjust siti, unataka irudi ulale, irudi hivi, alafu hapa unasogeza siti mbele. Alafu hizi namba unazoziona 1 2 3, hii ni unyama wa memory seat. Kwa mfano mimi nikikaa bwana nataka namba 2, unaona hapo mimi nilikuwa nimeseti namba 1. Cheki inapojirudisha, inajirudisha ilipokuwa pale pale. Kwa hata kama una familia mnatumia au nyama mzuri sana. Sasa ukiangalia kwenye side mirrors, unaona hichi kinjano hichi. Hichi kunaita ni blind spot monitoring. Hii ni system ambayo kama kuna mtu au kuna kitu ambacho kiko hapa kwenye gari wewe ukioni, maybe unaweza kukigonga hapa, ina flash hii light, inapiga na alarm. Kwa hiyo uwezi ukagonga ukiwa na Mercedes Benz bwana. Alafu hii teknolojia pia imewekewa wanaita lane departure assist ambayo inakusaidia wewe kukua.
Ukae kwenye mistari ya barabara, japokuwa unaweza ukaiturn off hii feature au unaweza ukaiturn on. Bwana, Mercedes Benz ni gari moja kali sana. Sasa ukiangalia nyuma bwana, hii gari iko vizuri, alafu kuna twin exhaust. Actually hizi ni exhaust kabisa hizi. Ukiingia weka mkono hapa unapata joto la exhaust, alafu kuna hizi LED za mistari mistari. Kwa hii gari bwana, Mercedes Benz ametengeneza bwana. Hii ni category ya kama 5 series hivi, Jaguar XF, lakini hii bwana ni unyama, sio mchezo. Alafu kuna badge hapa, yaani mtu akiwa nyuma anaona kabisa unawezesha Mercedes Benz. Alafu kitu kizuri, angalia hata ufunguo wake. Hii funguo sio ya kuchonga bwana. Hii ni funguo ya Mercedes Benz. Sio mchezo bwana, 2014. Sasa hii Mercedes Benz ile tulioongelea siku ya leo kwa kifupi tu, unaweza ukaipata Tron Motors kwa malipo ya kesh, lakini hata kama una hela ya kutosha utalipa 50% tu, tutakupa Mercedes Benz ukaenjoy executive comfort kutoka kwa Benz, lakini hela iliyobaki utalipa ndani ya miaka 2 kwa makubaliano ambayo tutakuwa tumekaa mezani. Na kutaka huduma hii kwa gari nyingine yoyote ile, kuna namba zinapita hapo chini. Tron Motors, your car, your happiness, potelea pote. Huu ndio muda wa kuvunja vibubu, tununue gari kali kama